Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwalimu kidogo
Naam.
kwa kufahamu
Mazingira. Wako wengine wako huru, hawaishi pale ambapo pana utawala wenye mikakati. Huko wanatekeleza ibada zao vizuri, wanaendesha taasisi za dini, wanashirikiana na Waislamu wengine, lakini wengine walioko pale wanaishi kama yale maisha aliyokuwa anaishi yule rajulun mu'minun min ali Firaun. Wanaficha imani zao kwa sababu ya usalama, na si kosa kufanya hivi. Kuna mazingira mengine wanaambia, bwana, hapa hatutaki kuona swala zako hizo. Siku tukikuona unasali utashika adabu yako, utasali mwenyewe kwa tahadhari. Lakini ukiwa mahala ambapo uko huru kusali, unashiriki swala za jamaa na watu kama kawaida na haina tatizo lolote. Inawezekana Myahudi lakini raia wa Canada, taratibu za Canada yeye hazijambana kufanya mambo yake ya kiibada au ya kiimani, anafanya. Lakini Myahudi yuko Uyahudi, akisema anasilimu, wataambia wewe unatusaliti. Umenifahamu? Kwa hiyo kila mtu anayepewa kilema hupewa na mwendo wake. Wallahu aalam.
Na la mwisho hiyo nje ya darasa, ile kijana Mwenyezi Mungu amjalie kampa uwezo sio kumwajiri mzee katika hiyo kama hiyo, hili ni bora.
Ni kinyume na murua. Unaweza ukamwajiri mzee, lakini dini imekuwekea utaratibu kuhusu kukaa na mzee wako. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Mtu mwenye kiburi kama hivyo, wewe ulizaliwa na huyu mzee, katupa vyake, wakati wake, nguvu zake, kakutunza mwanawe ukue, kakusomesha elimu ya msingi, sekondari, mpaka ukafika ulikofika. Hata kama ulienda kwa mkopo wako mwenyewe uko juu, lakini huyu bado ni mzee wako, lazima umuheshimu. Kama umeoa mke, sheria imekulazimisha umuhudumie, umtafutie makazi mahala pa kukaa. Sasa wewe ukisema anataka mwanamke mwenye kazi yake bwana, nyumba yake, sio right kwa mwanamke tena yeye akulishe wewe. Jukumu lako kama mume liko pale pale, na hasa Allah akikupa mtoto, watoto wanaokuja wewe ndo answerable wa kuwatunza, na jukumu la mtoto kumtunza mzazi wake liko pale pale. Sasa ukimwajiri kwa lengo la kumdhalilisha kama hivyo, kumfokea fokea, komandi za ajabu ajabu, maneno ya shombo, hiyo sio discipline kwenye dini yetu. Hata kama hakufanyii kazi, una haki ya kumtunza mzazi wako na kumfanyia ihsani. Ni haki yako wewe au haki yake yeye kwako. Lakini sema mzee, kaa hapa kidogo ushughulishe, pengine mzee ana experience, ya heshima yake umwekee. Ikoje hiyo? Imejibika vizuri? Haya, inshallah. Namkumbuka kuna mzee mmoja alikuwa mwanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Alikuwa anafanya kazi hapa kikosi cha 672 Welezo. Kapata watoto wake, walipokuwa wakubwa, mtaji wake baba ana access kule kambini. Ilipokuja uajiri mpya, akasema na mimi nina mwanangu, akamuunganisha mwanawe. Lakini mwanawe ana mabanda kidogo, kaenda huko juu katika masomo ya juu, kweli kapata kazi jeshini. Baba yupo yeye dereva dereva tu pale, anaendesha endesha gari zile za jeshi. Sasa mtoto kapata kazi, kaenda masomoni, karudi ofisa. Siku aliporudi mtoto, mzee ikabidi ang'ang'anie ndo Na mtoto kapokea saluti, akamwambia shikamoo baba. Mzee siku ile ile kaandika barua ya resign, akasema mie kazi basi. Wake kwa taratibu za kazi lazima ampe heshima mwanawe. Na mtoto kapokea heshima. Ofisa sasa. Mzee ndo yupo anaburuza magari tu. Kaacha kazi. Sasa mtoto hakumtupa mzazi wake. Kapokea saluti alafu akampa shikamoo. Hiyo ndo inavyotakiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.